DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Mimi naitwa Bibi Jane Ndietabura. Katika maadhimisho haya ya maadhimisho ya siku ya wazee duniani, nilipigiwa simu nikaombwa kuja kuwa mgeni rasmi, na kwa hiyo nimekuja katika nafasi hiyo kama mgeni rasmi.
Ndio. Kama mgeni rasmi. Bila shaka wazee wamekueleza yale ambayo wanayapitia na yale mahitaji yao. Bila shaka.
Yeah, wamenieleza mambo mengi, wamenieleza mafanikio, wamenieleza changamoto, wametoa pia maombi yao.
Ndio. Kama mgeni rasmi umepokeaje na unawaambia nini wazee kutokana na yale ambayo wamewasilisha kwako?
Nimeyapokea vizuri kwamba kwanza nimekuta kwamba wameweza kutengeneza umoja wa wazee, kitu ambacho ni rare, sio kawaida. Wazee wakishatoka makazini, kama wamestaafu, kama wameacha biashara zao kwa sababu ya umri, unakuta ni watu ambao wanakuwa wapweke, wanakuwa peke yao, mtu anaamka hana ratiba ya siku ya kufanya. Kwa hiyo unakuta kitu kama hicho ni hatari sana hata kwa afya ya akili. Mfano wamezungumzia baadhi ya changamoto. Walizungumzia kwanza mafanikio, kwamba nataka kuhakikisha kwamba kila mzee anafikiwa na anapata huduma za afya. Lakini pia wamezungumzia kwamba wamejipanga kuanzisha bonanza, ambacho ni kitu mimi nakifurahia kwa umri ule, kwa sababu mara nyingi wazee wanakuwa peke yao, wanakuwa lonely, hawana kitu cha kuwachangamsha, cha kuwafurahisha, cha kuwa pamoja, hata kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri kwa upande wa mafanikio. Lakini pia wamezungumzia changamoto. Katika changamoto walizozizungumzia, walizungumzia changamoto za kwamba hawana bima ya afya. Kwa hiyo changamoto za afya kwao ni shida. Na nilipoongea nao niliwaambia kwamba kuna taratibu za kuwa na bima ya afya, lakini pia kwa wale ambao hawana bima, endapo watakuwa na shida na kweli hawana uwezo, ofisi zetu za ustawiwajamii zipo kwa ajili ya kufanya social investigation na kuthibitisha kwamba kweli hawana uwezo, alafu kuna mchakato wa kuwaombea msamaha wa matibabu. Kwa hiyo ni kati ya changamoto walizokuwa nazo, lakini wakazungumzia pia changamoto ya kufanyiwa ukatili. Na wamemention kwamba katika ukatili huo baadhi wanaowafanyia ni watoto wao na jamii, yani ni watu wa karibu yao. Kwa hiyo ni changamoto wanayoiona. Nikaona kwamba hapa kuna swala la mahusiano kati ya wazazi na watoto. Unajua watoto wanakuwa kile wanachokiishi. Ingawa kuna watoto wanaweza kweli kujitoa ufahamu wakatelekeza wazazi. Lakini unaangalia kwamba je, inapotokea hivyo mahusiano yako na mtoto yanaendeleaje? Je, unajiisolate? Je, unaendelea na ku-outreach? Kwa sababu mtoto wako anaweza kuwa na watoto na wajukuu. Kwa hiyo kuna familia pana ambayo inajengwa na watoto wako. Lakini pia usijiisolate ukawa peke yako, ukawa unaumizwa na mambo yanayofanywa na watoto. Kama kuna mahali ambapo unahitaji msaada, ofisi zetu za ustawiwajamii wanaweza kufanya counseling, wanaweza kuongea na wewe, wakaongea na watoto, wakarudisha mahusiano. Yeah. So hiyo ni changamoto, lakini pia walizungumzia changamoto ya kutelekezwa. Walizungumzia changamoto ya kutelekezwa. Wanatelekezwa na watoto baada ya kuhangaika kuwasomesha na kuwafanikisha.
Naam.
Yeah.
Ndio ukatili wenyewe tunaozungumzia.
Ukatili ni, walizungumzia ukatili kama ukatili na wakaja kuzungumzia kutelekezwa.
Ndio. Okay.
Lakini nilivyokuwa na ya address yote yalikuwa kama yanafanana.
Yanafanana.
Kwamba wamesema kule kutelekezwa wamewekeza kwa sehemu kubwa sana katika kuwasomesha na kuwatengenezea maisha mazuri, alafu wao wanaishia kuachwa na kuwekwa pembeni na kutelekezwa. Yeah. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto walizonazo.
Mimi kwa majina naitwa Bi Thuraiya Saidi Chuma, ni katibu wa kata ya Buyuni wazee, pia ni mwenyekiti kanda zoni namba 7. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili la leo ambalo tumelifanya. Ni tukio moja ambalo kwanza limetuhamasisha sisi wazee. Tumeonekana na sisi thamani yetu kwa sasa iko wapi.
Pia tumewashukuru wanaustawi wetu ambao mmetuletea, ni ambao wanatujali sisi wazee. Sisi siku ya leo kama mimi mwenyekiti wa kanda zoni namba 7 tumeipokea vizuri vizuri sana, kwa sababu hata ujio wa wazee sikutarajia kama wangekuja wazee wote hao kwenye kanda zote, wametimia, wamekuja, tumefurahi pamoja. Kwa hiyo tunashukuru na tunamuomba tena Mwenyezi Mungu atuongezee tena umri, basi tufike mwakani tukio kama hili tulikamilishe.
Kwa jina mimi naitwa Ali Ramadhani Mponda, labda kwa jina maarufu kabisa ni Mzee Ali, mkazi wa Virobo, ndio mtaa wangu ninakotoka. Mimi ni mweka hazina wa baraza la wazee la mtaa wa Virobo. Nimekuja hapa kuungana na wenzangu katika bonanza hili, hususan kusherehekea bonanza kama wazee, na mimi nilikuwa kama mzee nimefurahika sana kukutana na kujumuika na wenzangu hususan katika kubadilishana mawazo. Moja ya mambo ambayo tunayotaka wazee ni katika kupaza sauti kudai haki zetu. Najua tuna haki nyingi ambazo kwa kweli hapa inakuwa ni vigumu kuzitaja nyingi zote, lakini huduma tunahitaji ya wazee moja wapo kabisa kama afya, lakini pia ulinzi tunahitaji, na haki zetu za wazee ni hizi. Hivyo kwa kweli mimi nasema kwamba ni mwanzo mzuri kabisa wa kukutana sisi katika mabonanza haya ili kubadilishana mawazo na kupeleka ujumbe wetu hususan kwa wageni waalikwa tunao waita kwamba tuna matatizo haya, tuna matatizo haya, tuna matatizo haya. Katika mafanikio yetu kwa kweli tuna mafanikio lakini madogo sana. Siku ya leo tumeipokea vizuri na kwamba inatoa matunda kama nilivyosema awali ya mwanzo kwamba inatoa matunda mazuri katika kuleta ufanisi mzuri wa baadaye katika majibu yale ambayo tutakao tunaleta au tunawasilisha katika viongozi wetu na then yanafanyiwa kazi. Hii ndio itatuletea matumaini mazuri.
Medadi Beatus Dama, natokea mtaa wa Madole, kata ya Msongola. Nimefurahishwa na tukio hili ambalo leo limefanyika. Ni moja ya changamoto ambayo zilikuwa ngumu kwetu sisi wazee kuweza kutuunganisha na kuwa kitu kimoja kama hivi. Tuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunashindwa pa kusemea, lakini sasa tayari tumekuwa na chombo chetu cha kuweza kusemea. Umeelewa? Kwa hiyo kwa nafasi ya pekee ambayo tumeweza kuanza, mimi nashukuru sana. Tumekuja kushiriki huku Buyuni kwa mara ya kwanza kutoka kwetu Msongola, na tumekutana na wenzetu mbalimbali ambao tulikuwa tufahamiani, lakini sasa tayari tumekuwa jamii moja.
Naitwa Jacob Ojore Nyajiego, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buyuni mstaafu, lakini pia ni mzee kati ya miongoni mwa wazee kutoka kata ya Buyuni. Sherehe ya wazee ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10, lakini sisi kama kanda namba 7 ambayo inaunganisha Buyuni, Zingiziwa, Chanika na Msongola tuliamua kuiadhimisha leo tarehe 10. Ni kweli wazee wamepokea sherehe yao vizuri na sherehe imenoga, lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia hii sherehe ya adhimisho ya siku ya wazee, pia kama mimi kama mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buyuni, lakini pia kama mzee wa kata ya Buyuni, tumeweza kutumia nafasi pia kuhamasisha wazee ili kuweza kushiriki kupiga kura, na kwanza kushiriki kujiandikisha, lakini pia washiriki kupiga kura. Lakini sio kupiga kura tu, kuna wazee wengine ambao bado wana nguvu, wanaweza wakachukua fomu wakiona wanatosha, ili waweze kuongoza nchi yao, ili nchi iweze kwenda kusonga mbele.